Nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Sema ukiwa.
Ukiwa.
Alafu mbili.
Tena na utupu.
Haleluya. Hebu nipe tofauti kati ya ukiwa na utupu. Unaelewa maana yake nini? Maana ya ukiwa na utupu. Mkiwa ni mtu aliyefiwa, mtu aliyepoteza, alikuwa na marafiki wamemwacha, alikuwa na mume ameondoka, alikuwa na watoto wamefariki, alikuwa na afya imeondoka. Ni mkiwa. Ni mkiwa kiafya. Muulize rafiki yako, wewe ni mkiwa kwenye eneo gani? Kuna eneo gani wewe ni mkiwa? Sema amina kanisa. Sasa hebu angalia hichi kitu nataka nikiongea hapa. Nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Haleluya kanisa. Kwa lugha nyingine, nchi ilikuwa haina rafiki. Lakini sio ilikuwa na rafiki, ilikuwa haina kitu kilichobebwa.
Yes. Amen.
Haleluya. Yaani kuna watu ni wakiwa na hawana walichobeba.
Yes.
Yaani unakuta binti hajaolewa miaka 40 na bado hana hela.
Hapo sasa.
Unanielewa vizuri eh? Unanisikia vizuri eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Unamkuta mama ameingia kwenye ndoa, haleluya kanisa, ni mkiwa, hana watoto na mume naye hana. Yaani hata baby haambiwi. Ni mkiwa. Ana mwanaume hata hawezi kumwambia I love you. Ni mkiwa. Hivi unajua ukiwa unaweza kukaa na mume ndani lakini mkiwa.
Kabisa.
Hujai kuona uko ndani mwanamume huyu nyumbani, akuli nyumbani mpenzi wake ni simu. Yaani yuko busy na simu. Wewe ni mkiwa. Ukiwa anachat anacheka anatabasamu. Wewe na wewe hakuchekei. Wewe ni mkiwa peke yako. Unajipikisha pale mwenyewe, unapika mboga mwenyewe pale, unampa ugali. Yeye yuko busy na simu. Hajawahi kukenua meno yake mbele yako ila anakenua meno kwenye simu. Wewe ni mkiwa. Si tu ni mtupu lakini wewe nani? Ni mkiwa.
Yes.
Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama unasikia? Unaweza ukawa mahali usijue kama wewe ni mkiwa. Haleluya kanisa. Na ni mtupu. Na kuna watu mnatembea na vitu vyote viwili. Yaani wewe ni mtupu alafu ni mkiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Ni mkiwa, una afya, lakini pia huna afya na huna hela, ni mtupu. Yaani hata hela kujitibu haya magonjwa hauna.
Hauna.
Sema amina kanisa.
Amen.
Unatembea kwenye laana na mateso. Sema laana na mateso. Sasa nimekuja kuleta tumaini kwenye utupu na kwenye ukiwa. Sema amina kanisa. Nimekuja kurejesha amani iliyopotea. Nimekuja kurejesha kile ule utupu kuwa na vitu. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inaposema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, maana yake ilikuwa nchi haina mtu wa kusemezana naye. Saizi nchi inasemezana na miti, miti inafanya namna hii, inaipungia dunia. Haleluya kanisa. Maji baharini yanafanya boom. Mawimbi yanaisomesha dunia. Haleluya kanisa. Wanyama wanapiga kelele, vindege vinalia. Haleluya. Nchi sasa ina kelele. Nchi sasa ina marafiki. Sijui unanisikia vizuri eh? Lakini tangu hapo haikuwa na rafiki, haikuwa na kitu. Sema amina kanisa. Ilikuwa utupu. Tena cha ajabu, haikuwa tu utupu na ukiwa, anasema giza lilifunika nchi. Haleluya. Binti, unanielewa ninachosema? Yaani wewe ni mkiwa, wewe ni mtupu. Ukiondoa hivyo vitu utupu na ukiwa, yaani maisha yako yamefunikwa na giza, biashara imefunikwa na giza, ndoa yako imefunikwa na giza, afya yako imefunikwa na nini? Na giza. Sema amina kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku moja niliwahi kuambia watu kuna wanawake wazuri sana vijijini huku. Wanawake wazuri mno kuliko hata wanawake wa mjini. Niamini mimi ninachokuambia. Ila hakuna tajiri anayekubali kwenda gizani, kwenda kuoa mwanamke Mlima Mpunga, Ulanga, sijui wapi huko, akaoe, hayuko tayari. Na nikasema ndio maana angalia, familia za matajiri wanaendelea kuwa matajiri na masikini wanaendelea kuwa masikini. Mama, unaweza kuwa na binti kazuri, anakuja kuolewa na muuza mkaa.
Mungu aipishe mbali hiyo laana. Sema amina kanisa. Alafu unashangaa tajiri anapomuoa mtoto wa tajiri mwenzie, sura tu kama mkaa, anamuoa kwa sababu tu anaoa utajiri badala ya kuoa sura. Yaani anaenda kuoa utajiri. Haleluya kanisa. Kanuni ya giza, ukiwa gizani, walio nuruni hawakuoni walio gizani. Sema amina kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachozungumza hapa. Unaweza kama binti umekaa vizuri, yani una shape yako nzuri, unapita barabarani hivi kwa matajiri hawakuoni, wanaokuulizia wote ndio wachoma mkaa.
Amen.
Nchi ni ukiwa, giza. Haleluya kanisa. Nchi ni utupu afu ina giza. Kwa hata ukipaka wanja hawakuoni, ni giza totoro. Hata ukijaribu kusuka nywele za Kimasai, no, watu hawaelewi. Nchi ina giza.
Na ukipata unapata mume wa mtu. Hii ndio giza kabisa.
Sema amina kanisa.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachokisema hapa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mnanielewa ninachosema hapa watu wa Mungu?
Amen.
Unajua watu hawaelewi ninachokisema. Mtu asema baba unaongea giza, giza ndo maana yake nini? Mbona mimi naishi nuruni? Mbona mimi ninang'aa? Nisikilize mwanangu, nisikilize mwanangu.
Giza.
Hii dunia ina ulimwengu aina mbili, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho.
Giza totoro. Naliona.
Na kinachoonekana kwenye ulimwengu wa mwili usifikiri kinaonekana vile. Kwa mfano, unaweza kusema na ngoja nikupe siri leo ya kiroho. Nakupa siri ya kiroho. Moja ya jambo linawadanganya sana watu ni kuamini nina rangi nyeupe naweza nikaolewa. Kumbe ngoja nikwambie, unaweza kuwa na rangi nyeupe, asiyekupenda ana rangi nyeupe. Yule aliyekusudia kukuoa anaona wewe ni mweusi. Shetani anageuza kwenye ulimwengu nini? Wa roho. Au ukitokea amekuona mweupe basi ni maskini. Mtu amechoka choka fulani anakuona wewe unafaa. Kuna mtu amenielewa hapa? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Sasa hiki kitabu cha Mwanzo Mungu anaanza kusema nchi ilikuwa ukiwa. Ni Mungu anayeona nchi ni ukiwa. Ana nchi ni utupu. Sema amina kanisa. Na mimi nimekuja hapa Ifakara. Haleluya kanisa. Nimekuja kusababisha kwenye utupu papate vitu. Haleluya kanisa. Kwenye ukiwa papate amani. Mahali ambako hapana furaha. Ukifika usiku unataka kulala usingizi. Sema amina kanisa. Ikifika usiku unataka kulala usingizi, unaanza kuona mashaka, unaanza kuona hofu, unasema usiku utakuwa kuaje? Nimetuma na Bwana nikurejeshee furaha, nikurejeshee amani, nikurejeshee usingizi, nikurejeshee afya. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Sema amina kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kanisa la Bwana. Nimekuja kuondoa utupu uliokuwa nao. Nimekuja kuondoa aibu inayokutesa kwa muda mrefu. Nimekuja kuondoa hiyo laana ya familia ya miaka mingi iliyokutesa. Nimekuja kuondoa hali ya kukataliwa na jamii inayokuzunguka. Yesu aachilie neema mpya ndani yako. Sema amina kanisa la Bwana. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Sema amina kanisa. Amina watoto wa Mungu. Haleluya. Nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa utupu. Sema amina kanisa. Sasa angalia tumaini moja nalisikia hapa. Haleluya. Hapa mbele anasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Sema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Mtikise hapo, Roho wa Bwana ametulia juu ya uso wa maji. Mtikise tena, mwambie Roho wa Bwana ametulia juu ya uso wa maji. Sasa leo Roho wa Bwana hajakaa kwenye maji, amekaa kwenye ile vumbi. Sema amen. Sema amina kanisa. Alafu alipokaa kwenye lile vumbi, Roho wa Bwana akaanza kusema, akaanza kutamka. Sema akaanza kutamka. Na mimi jioni ya leo unaweza ukawa unaniangalia kama mwanadamu wa kawaida, lakini nataka nikwambie ni Roho wa Bwana ametulia kwenye ardhi ya Ifakara. Ni Roho wa Bwana yuko kuumba sasa. Ni Roho ya Bwana yuko kurejesha vilivyoibiwa. Ni Roho wa Bwana anakuja kurejesha utupu. Kilichokuwa utupu kitaanza kustawisha majani, kitaanza kuchomoza. Biashara iliyokuwa tupu itaanza kuleta wateja, itaanza kuleta wateja. Oh, nataka nikwambie jioni ya leo, afya iliyoharibiwa na shetani itaanza kurejeshwa, itaanza kurejeshwa.
Amen.
Sema amina kanisa. Sema amina watoto wa Mungu. Sema amina tena katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mungu haikumtisha utupu. Mungu hatishi na utupu uliokuwa nao. Mungu hatishi na magonjwa sugu uliokuwa nayo. Mungu hatishi na waliochezea afya yako. Mungu anaanza kusema leo, ataanza kuongea jioni ya leo. Oh, pawe na uzima, patakuwa na Uzima. Mungu ataongea jioni ya leo, pawe na biashara, patakuwa na biashara. Mungu ataongea jioni ya leo, kuna kuolewa, utaolewa. Mungu ataongea jioni ya leo, kuna kulala usingizi tena, utalala usingizi. Mungu ataongea jioni ya leo, laana ya ukoo wenu itaachia maisha yako. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa la Bwana. Unanisikia vizuri? Nilisema jana watu wakituangalia tumekaa hapa, wana wa jamaa hawana kazi ya kufanya. Wanakaa kwenye maturubai yale. Mahali pale ni patupu. Mahali pale hapana heshima. Sema hapana heshima. Hapana heshima ili tupafanye pawe na heshima. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Sema ameni kubwa kama unanipata. Pigia makofi ya nguvu Yesu Kristo. Haleluya. Nasema haleluya. Sema amina kanisa. Mungu akasema baada ya kuona dunia iko nini? Iko tupu. Jioni ya leo sitakubali kuona mtu ni mtupu alafu nikanyamaza kimya. Sitanyamaza kimya. Kama kuna utupu mahali mama, jioni ya leo sitakubali huo utupu endelee kubaki na wewe. Mungu hakukubali utupu ubaki kwenye maisha ya watu. Jioni ya leo tutauambia utupu sasa utakuwa mtupu. Haleluya kanisa. Hebu angalia mikono yako. Hebu angalia namna hii. Yaani mikono yako ni mitupu. Hata ukiambiwa toa sadaka kanisani unaanza kuwaza mawazo. Nimekuja kukuambia jioni ya leo huo utupu utaondoka. Sema amina. Sema amina kanisa. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unasikia.